Sister mmoja alikuwemo mle akamwambia konda kwamba mrudishie nauli huyo mchungaji, namlipia mimi.
Sawa.
Basi yule konda akanirudishia nauli. Aliponirudishia nauli, baadaye nimehubiri, tumefika mwisho wa safari, lakini nimefika kule, tumefika jioni, yule sister akaniambia, sasa mchungaji, unaenda kulala wapi? Una ndugu? Nikamwambia sina.
Mm.
Akaniambia twende kanisani kwetu huku, mimi ni sister na eneo la kulala, naishi na mama yangu, naishi na ndugu zangu.
Sawa. Mm.
Tukaenda kwa yule sister. Tukafika, akaniandalia chakula kizuri, nikalala vizuri. Kesho yake yule sister akanipatia nauli 50,000. Kwa kweli hivyo ni vitu ambavyo ninaona jinsi ambavyo Mungu alivyoniambia nimtumikie, anainulia watu ambao mimi siwafahamu na wao wanifahamu, ila tu kwa sababu nafanya kazi ya Mungu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kupitia ujumbe huo, ndugu yangu mtazamaji unayenitazama, nimepata shuhuda nyingi. Kuna megaphone ambayo waga naihubiria. Samahani, naomba nipatie hiyo megaphone. Hii hapa.
Microphone
Hii hapa ya chini, ya chini hapa.
iki hapa.
Kina ushuhuda mkubwa sana hicho. Naomba tu nimtazamishe ndugu yangu mtazamaji. Hii megaphone ni ya kuhubiria.
Ah. Ah.
Hii megaphone nilienda kwenye baa moja hapa Bariadi inaitwa Siriki. Hii baa ni baa kubwa sana hapa Bariadi.
Mm.
Nikafika pale mimi sina chombo chochote cha kuhubiria.
Mhm.
Nilipofika pale nikasimama barabarani, wanapiga mziki mkubwa. Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Wale walevi waliokuwa wanakunywa wakaitikia wote amina. Alafu
Huko wameshika bia zao.
wameshika bia zao. Alafu akaniambia hivi, mchungaji, usihubirie barabarani tena, umefanya vizuri, umekuja.
Eh. Eh.
Ingia humu humu kwenye baa utuhubirie. Tunataka kusikia neno la Mungu.
Sawa. Sawa.
Basi alafu akamwambia hivi mwenye baa, sisi ni wateja wako, tunaomba uzime mziki.
Mm.
Leo ni siku ya kusikiliza neno la Mungu. Ili hii baa tunaigeuza kuwa kanisa leo.
Ehe, ehe.
Unaona? Yule mwenye baa akazima mziki.
Akawasikiliza wateja wake.
Akawasikiliza wateja wake.
Mm.
Wote wakakusanyika sasa. Viti vikasogezwa pale.
Mm.
Nikasimama kwanza kuwahubiri wale watu.
Umeshika hiyo.
Sina hiki, nahubiri tu hivi hivi.
Hiyo haipo.
Sina, nilikuwa sina chombo chochote, nahubiri tu hivi hivi bila chombo.
Ni sauti ya kawaida. Sawa, sawa.
Nikawahubiria. Baada ya kumaliza kuwahubiria, wale watu wakasema, mchungaji, tumetumia pesa nyingi sana kwenye bia.
Mm.
Sasa leo ni siku yetu ya kutoa sadaka.
Sawa.
Walevi hao na bia zao wameweka kwenye meza.
Ndio, ndio.
Wakatoa sadaka. Walichonichekesha kitu ambacho sitakaa nikisahau.
Ah.
Wakawaambia mpaka wale wadada wahudumu kwamba leo leteni sadaka, tunawahonga kila siku, lakini leo ni siku ya kumtolea Mungu.
Ehe.
Unaona?
Eh.
Wale watu wakatoa sadaka. Baadaye kuna ndugu mmoja, huyo ndugu aliniambia jina lake moja tu, anaitwa Dickson, akaniambia mchungaji nisubiri.
Mm. Sawa.
Alipoona na uhitaji wa chombo cha kuhubiria, akatoka akaacha bia zake, akaenda akanunulia kichombo, akaniletea.
Hapo hapo.
Hapo hapo akaniambia nisubiri nakuja. Akaacha bia zake akaenda, kwa sababu ni hapa tu mjini, akaenda akatafuta akakinunua hiki. Kwa hiyo kichombo nakionyesha kimenunuliwa na mlevi wa wapi?
Mm.
Wa Bariadi. Na hiki chombo ndiko nimekitumia kutembea mikoa yote 21 niliyoitaja nikihubiria hiki chombo.
Amen.
Na mimi pia ni mwimbaji, naweka flash yangu hapa, napiga nyimbo zangu, nahubiri watu.
Ndio.
Kwa hiyo niliona muujiza mkubwa sana, maana nilikuwa sina chombo cha kuhubiria.
Amen. Sawa.
Kwa hiyo nikaona kumbe Mungu anawapenda watu wote, hata walevi anawapenda. Ndiyo maana atawaokoa kama mimi aliniokoa, na wao pia atawaokoa.
Sawa. Mm.
Mungu anawapenda watu wote, ndio maana alimtuma Yesu.
Amen.
Yesu hakuja kwa watu watakatifu, alikuja kwa watu wenye dhambi kama sisi tulikuwa wenye dhambi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtu anaposikia vitu kama hivi, asije akasema tu kwamba labda Mungu ana ubaguzi, ana upendeleo. Mungu anawapenda watu wote.
Mm.
Na ndio maana hata hao walevi aliwahamasisha watoe sadaka, na pia huyu akamwamuru aache bia zake akaninunulie hiki chombo. Kwa hiyo chombo hiki kimenunuliwa na mlevi anaitwa Dickson wa Bariadi.
Amen.
Ndio nimekitumia kuhubiri. Lakini pia ndugu yangu msikilizaji wangu, mimi hiki chombo nina wimbo ambao ni maalum sana ambao Mungu amenipa, huwa nautumia kurekodi, na huo wimbo naimba hivi: njoo kwa Yesu Baba uokolewe.
Mm.
Lakini nisiimbe tu hivi, niweke kabisa kwenye nani, au unaniruhusu?
Nitauunganisha mimi kwenye video.
Utaunganisha baadaye.
Eh.
Okay. Kwa hiyo sasa katika mazingira hayo nimeona kwamba Mungu ana miujiza mikubwa ambayo anawatafuta hasa Watanzania. Anawatafuta, anajua kwamba wasije wakapotea Watanzania wenzetu. Ndiyo maana nimepewa hii kazi ya kuzunguka kwenda huko na huko kuwahubiria. Lakini pia nawaambia kwamba hivi hakuna jambo lolote Mungu asiloliweza.
Mm. Amen.
Nilikuwa nahubiri pia kwenye baa moja, sehemu moja. Mtu mmoja akaja analia, anagaragara, ni afisa, anasema mimi Mimi ni mtu ambaye ninafanya kazi benki, lakini mshahara wangu wote nikiupata wote namalizia kwenye bia.
Mm. Mm. Mm.
Mke wangu amenikimbia, analia.
Mm.
Yawezekana wako watu wa namna hiyo wengi walioingia katika mateso ya shetani, lakini Yesu anao uwezo wa kuondoa hivyo vifungo na kuondoa hayo mateso.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nimeona niseme hizi shuhuda.
Amen.
Pia shuhuda nyingine ambayo naweza nikaielezea ambayo ni ya muhimu sana, nayo ni hii.
Mm.
Nilipofika kule mkoa wa Njombe,
Mm.
nikaenda huko nikafika kwa mchungaji mmoja hivi. Yule mchungaji alinisaidia sana, akanipa na spika ya kuhubiria, ndio hii hapo unayoiona hapo.
Hii hapa moja hii. Sawa.
Kwa hiyo spika sasa ndio nayoitumia sasa hivi kutumia hapa kanisani, maana nilikuwa sina vyombo kabisa, sina chombo cha aina yoyote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika mazingira hayo, huo ndio wito ambao nimepewa na Mungu. Ndugu yangu mtazamaji, mimi hapa nilipo ninalia, ninajua kitakachokuja kuwapata wanadamu wanaomkataa, ninakielewa.
Mm.
Ngoja nikueleze, baba yangu kabla hajafa,
Mm.
Mungu aliniambia nije nimwambie
Sawa.
kwamba anaenda kufa, maana aliugua na mashambulizi hayo yalikuwa yanatokana na mimi.
Mm. Okay, maombi. Mm.
Maana yeye alikuwa hataki kabisa kuona kwamba mimi naendelea katika hii imani.
Ah, sawa. Mm.
Na sheria za wachawi, mtu akiasi faida yake au anachotakiwa kupewa ni kuuliwa, kifo.
Kifo.
Hiyo ndio hukumu yao.
Mm.
Lakini walifanya kila namna wakashindwa.
Mm.
Sasa siku moja Mungu akaniambia, baba yako anaumwa, nenda kamwambie atubu, la sivyo anaenda kufa. Na kweli nikaenda nikakuta ndugu ameshakusanyika nyumbani. Tena walishangaa, huyu mtu ameambiwa na nani aje hapa kwamba baba anaumwa.
Yeah.
Nikaenda, aliposikia nimefika, akaambiwa fulani amekuja, akamwambia ondokeni wote ndani, nibaki na huyu.
Mm. Mhm. Sawa.
Akaniambia, mwanangu, huyu Yesu unayemuomba muombe sana.
Mm.
Huo ndio ushuhuda alionipa babangu mzazi, ambao alinipa tukiwa mimi na yeye, sio na watoto wengine, maana aliwaambia watoke wote nje.
Mm. Sawa. Sawa.
Akaniambia hivi, mwanangu, huyo Yesu unayemuomba muombe sana.
Mm.
Mimi nimekutafuta sana kwa njia nyingi ili niweze kukuangamiza, lakini haya mapigo nayopigwa napigwa na Yesu wako.
Mhm.
Nikamwambia mimi Bwana Yesu ndio ameniambia nije nikwambie wewe kwamba utubu, huu ugonjwa unaenda kukuua. Akasema mimi bora nife tu, nimefanya mambo mabaya mno mengi, bora nife.
Mm.
Basi baada ya siku 4 akafariki. Na katika msiba wake waliitwa waganga maarufu kutoka sehemu mbalimbali, waganga wanne, wakaja kumfanyia maziko.
Mm. Naam.
Kwanza alipokufa tu akawekwa kwenye kigoda, amekalishwa mwili wake leo ikiwa ipo, amekalishwa kwenye nyumba ya msonge.
Mm. Mwili ule yani. Roho ikiwa haipo. Mm.
Unazijua nyumba za msonge ambazo katikati za nyasi, katikati zina mti.
Za nyasi. Sawa sawa.
Kwa hiyo akawa amefungiwa pale kwenye ule mti na kamba,
Mm.
akawekwa pale. Baada ya hapo wakachimba shimo la mviringo.
Mm.
Walipochimba shimo la mviringo, wakaenda kwenye zizi wakachoma dume la ng'ombe jeusi, wakalichoma mkuki hapa shingoni mpaka likafa bila kuliua kwa kisu, yani kwa kulichoma mkuki mpaka likafa.
Sawa. Mm. Ilikuwa na ishara gani? Maana yake nini?
Hiyo ni maana kwamba hivi huyu mtu ambaye anafanywa haya mazindiko ni mtu ambaye alikuwa ni mkubwa sana, ni mtawala mkubwa sana katika ulimwengu wa giza.
Mm. Sawa.
Yani mtu maarufu, yani mtu mkubwa sana katika vyeo. Labda hapo hapo nikueleze, katika idara hizo huwa watu kama watu mtu anavyosoma anapewa stashahada, cheti, au anapewa diploma, cheti cha diploma, au anapewa degree.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa na vyeo vikubwa vya degree, unaona.
Mm. Sawa.
Sasa ndio sasa akafanyiwa hivyo hayo maziko, sanda yake ikawa ni ile ngozi ya ng'ombe, na yale mavi ya ile ng'ombe wakayaweka juu ya kaburi.
Mm.
Ndio ikawa kwamba yani maana yake kwamba huyo ni mtu yani ni mtu ambaye ni wa shetani moja kwa moja, kwamba wanamwaga wale wenzie wakubwa wenzie waliokuwa pamoja naye.
Sawa.
Ila watoto wake wote waliambiwa wapande pale, wapigiwe ngoma wacheze, lakini mimi sikukubali kushiriki vitu vya namna hiyo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo katika mazingira hayo ndivyo tulivyomzika baba. Sasa siku moja nikawa niko kwenye maombi, namuuliza Mungu, Mungu naomba nionyeshe hivi babangu yuko wapi baada ya kifo na kumzika.
Mm. Baada ya kifo na kumzika. Mm.
Nilipokuwa nikimwomba Mungu ni mwaminifu, akaniletea maono ya baba yangu kula aliko. Baba analia, ulimi amevuta umefika hapa.
Umetoka nje.
Ulimi umetoka nje kama wa mbwa hivi.
Mm.
Nje, analia kwenye moto.
Anateseka kwenye moto. Halafu aliponiona baba akaanza kujuta na kukumbuka yale maneno niliyomwambia. Ndiyo maana mimi kuna wakati mwingi nimekuwa ni mtumishi wa machozi sana, wa kuwa nalia kila wakati, kwa sababu ninaulilia ulimwengu, ninajua mateso ambayo yanaenda kupata wanadamu ambao wanamkataa Yesu. Yaani hicho kitu ninalia ndugu yangu, ninajua. Maana nilivyomwona babangu duniani alikuwa mweupe, amekuwa kula amekuwa mweusi ti kama mkaa.
Okay.
Lakini amevuta ulimi hadi hapa kwenye kiu, anateseka na moto ule, na hapo bado ile hukumu ya mwisho kwenda kutupwa kwenye ziwa la moto, hiyo bado. Sasa tunapofanya kazi ya kuhubiri watu, tunatamani watu wajue hizi siri, ili wasije wakikataa wakatae wenyewe kwa kiburi chao wenyewe, lakini ukweli wameshausikia, neno wamelisikia.
Neno umelisikia. Sawa.
Maana tuna uwezo wa kuwalazimisha, lakini tunawaeleza ule ukweli, baada ya kufa nini kinatokea. Hicho ndicho ambacho kilitokea kikafanyika namna hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wangu, nimeona nikuletee hizo shuhuda na pia kukufahamisha kwamba kwa kweli toka nimezaliwa sijawahi kuona furaha, kuwa na furaha kubwa kama kuwa ndani ya Yesu. Hata wakati nilipokuwa nafanya mambo ya uzinzi, furaha ya uzinzi ni ya dakika moja, dakika mbili inaisha, lakini furaha ya Yesu ni ya milele, haiishi. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, napenda tu nikueleze kwamba juu ya huduma niliyopewa bado nahitaji kuzunguka katika maeneo mbalimbali, na sasa nimepewa jukumu kubwa tena na Mungu na wito mkuu mno ambao natakiwa niende Afrika Kusini kwenda kuhubiri Injili kama Yona. Wasomaji wa Biblia wanajua Yona alitumwa na Mungu kwenda Ninawi kupiga kelele, kuambia watu wa ule mji Mungu atauangamiza mji. Yona akakataa kwenda, lakini Mungu akamlazimisha. Baada ya kupanda meli kwenda Tarshishi, Mungu akasababisha upepo mkali mpaka Yona ikabidi atupwe chini ya maji na akamezwa na samaki na akatapikwa kule kule Mungu alikokusudia aende. Kwa hiyo sasa mimi sihitaji kufika katika kiwango hicho cha kuadhibiwa na Mungu. Nahitaji kwenda Afrika Kusini kwenda kuwahubiri watu watubu, kurudi kwa Yesu kumekaribia. Hiyo injili ndiyo niliyopewa ndugu yangu. Sasa namshukuru Mungu hata kwa ajili ya mtumishi huyu ambaye tunazungumza naye, ambaye tunafanya naye mazungumzo hapa. Ni mwaminifu, ni Mungu amemtumia sana na ameweza kunisapoti kwa kiasi chake ambacho ili niweze kufanikisha hiyo safari. Hapa nilipo mkononi mwangu nimeshika pasipoti. Hii pasipoti ni ya kusafiria. Kwa wale ambao mna pasipoti mnaelewa, ni ya kusafiria, lakini pasipoti muda wake umeisha. Nilikata miaka 10 iliyopita, sasa imesha expire tayari.
Sawa.
Kwa hiyo nahitaji kupata pasipoti nyingine mpya na gharama za safari za kunipeleka kule kwenda kuhubiri. Sasa ndugu yangu mpendwa, wewe ambaye unampenda Mungu na unajua kabisa kwamba hivi kutoa sadaka unakuwa unampa Mungu. Na mimi kule South Africa sina ndugu wala sina baba wala mama, naenda tu kama mtumishi ambaye nimetumwa na Mungu. Kwa hiyo naomba sapoti yako kwa moyo wako wa kupenda ili tuweze kuujenga ufalme wa Mungu. Duniani hapa tunakaa kwa muda mchache, lakini tunapowekeza kwa Mungu hizo sadaka zetu tutazikuta mbinguni. Kwa hiyo ndugu yangu, kama utashirikiana pamoja, kama walevi walininunulia nani megaphone ya kuhubiri, ndugu yangu, hata wewe unaweza kufanya lolote lile kwa ajili ya kunisapoti ili nikaifanye kazi ya Bwana. Huyu mtumishi amenipa support kubwa sana, ninafurahia. Siwezi kutaja hapa kiwango alichonipa, lakini sasa na wewe nakutaka nini, nitazama ndugu yangu, usaidie kazi ya Mungu iweze kwenda. Dunia ya leo sisi tunaotembea kwa miguu ambao tuna nauli tunaonekana kama hatujaitwa na Mungu. Wale wanaotembea wanapanda ndege ndio wanaonekana watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu ana idara mbalimbali. Wengine amewaruhusu watembee kwa wahubiri kwa kupanda ndege, lakini wengine ameturuhusu tutembee kwa miguu ili tuwafikie na wale walioko chini ambao hawawezi kupanda ndege. Kwa hiyo ndugu yangu, nisaidie kwa moyo wako wote. Sadaka yako Mungu ataikumbuka. Kwa kuwa neno la Mungu linasema katika Wagalatia 6 mstari wa 7, chochote apandacho mtu atavuna. Kwa hiyo ukipanda mbegu njema kwa Mungu, Mungu hawezi kukuacha ukashindwa kuvuna baraka nyingi ambazo amezikusudia.
Amen.
Nina mzigo mzito sana. Ningelikuwa na uwezo hata sasa hivi ningekuwa nimeshaenda South Africa. Kama ni mfungo, nimefunga, nimeomba. Nachosubiri tu, nasubiri Mungu aguse mtu kutoka sehemu yoyote ile ambaye atakayeniwezesha kwa gharama za fedha, kwa gharama zozote zile, ili niweze kwenda Afrika Kusini kwenda kuhubiri. Mungu aliniambia watu wa Afrika Kusini wengi wanaenda jehanamu ya moto, wengi.
Wengi wanaenda jehanamu ya moto, maana hawajaisikia injili ya toba.
Hawajaisikia.
Hawajaisikia injili ya watu kutubu, hata kama wamesikia ni wachache sana.
Wengi wamesikia injili ipi?
Wengi wamesikia zile injili za kwamba I prophesy, I prophesy, yani za kutabiriwa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Receive blessing, receive a lot of miracles, receive sijui a lot of blessing, receive sijui nini. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ndio Afrika Kusini vipo vimejaa. Lakini Mungu anakusudi, anatamani watu wahubiriwe injili ya toba, tubuni. Yesu alipokuja duniani alikuja na injili inayosema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na Yohana naye akaja akasema, akatangulia Yohana akasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo injili ambayo Yesu anataka tuihubiri niliyopewa mimi ni injili ya kuambia watu watubu. Maana yake hata wale ambao nimewaombea Yesu amewaponya ukimwi na nini, mimi nimeombea watu ambao hawana uwezo, hata sadaka kutoa hawana, lakini sifa na utukufu anapewa Bwana.
Amen, amen. Yeah.
Na hatufanyi biashara ya Mungu kwa ajili ya Mungu eti ili tupate mafanikio.
Amen.
Mungu akiruhusu kwamba nifanikiwe, basi atatumia njia yoyote. Pengine anaweza akakutumia wewe ndugu yangu mpendwa, ukanipa hata nauli ya kwenda Afrika Kusini ili nikamhubiri Yesu kule, na Yesu atatukuzwa sana kupitia wewe.
Amen, amen.
Kwa hiyo kipindi hiki nimefurahi sana kwa mtumishi wa Mungu huyu kuja kunitembelea na kuja kuniona na kuona yote tuliyozungumza, na tayari wewe uliyenifuatilia umejua ni mzigo wa kiasi gani nimepewa na Mungu ndani ya moyo wangu, kama nilivyokueleza hapo mwanzo. Kwa hiyo natamani sana ndugu yangu nifanye kazi ya Mungu, lakini kuna upungufu wa fedha ambao bado ninao. Lakini wewe kama utaguswa na Mungu kunisaidia, basi unaweza ukanisaidia au ukanipigia simu kunitia moyo kwamba mchungaji, hongera sana, jipe moyo. Na nahitaji pia kutiwa moyo, sio fedha tu eti.
Amen, amen. Sawa. Sasa mtumishi, tunakushukuru pia kwa muda ambao umetupatia, lakini tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo anakutumia, lakini tunashukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuokoa.
Sawa.
Kwa sababu ulikuwa umepotea, ulikuwa upo kwenye dhambi kwa miaka mingi, lakini yeye kwa sababu ya neema yake ya bure, upendo alionao kwa kila mwanadamu, neema yake ikakufikia akakuokoa.
Sawa. Amen.
Lakini tunashukuru na kufurahi zaidi amekufanya uwe mtumishi na mpaka sasa unaendelea kuwa mtumishi.
Amina.
Sasa umezungumza vitu vingi, labda tusiendelee kuongea tena zaidi, isipokuwa tu sasa utaje mawasiliano yako ambayo mtu akiwa sehemu yoyote anaweza akakupata.
Okay. Amina. Basi mawasiliano yangu kama nilivyotamka, jina langu naitwa Mchungaji Lucas Maliganya Magoko. Mawasiliano yangu ni 0718 20 64 46. 0718 20 64 46. Hiyo ni Tigo. Airtel ni 06 87 06 87 590 774. Narudia, Airtel 0687 590 774. Ndio mawasiliano yangu ambayo mtu anaweza akanipata hata kwa ushauri au kunitia moyo, au kule nakopita, labda mtu anaweza akaniambia unapitia labda Tunduma uje ulale kwangu ili ndio uende, au unapitia wapi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mialiko kwenye makanisa kuhubiri.
Oh, tena asante sana. Yaani mialiko, mimi napenda sana mialiko, hasa mialiko yoyote ile. Mimi ni mhubiri ambaye kwamba nahubiri ndani, nafundisha, nahubiri na pia nahubiri kwenye mikutano ya injili ya nje. Kwa hiyo mimi mialiko yote naipokea na niko free kabisa, yani kwa mialiko yote ambayo mtu ataona kwamba nimwalike huyo mtumishi aje tushiriki naye baraka za Bwana.
Amen. Kwenye hizo namba ambazo umezitaja, mtu akisema atume pesa moja kwa moja, majina yanakuja nani?
Akitaka atume pesa, labda jina langu linakuja Lucas Magoko.
Lucas Magoko. Ah, sawa.
Lucas Magoko kwa namba zote mbili.
Sawa. Sawa. Basi sawa, mtumishi, Mungu akubariki.
Amina, labda tufunge sasa Amen.
Mimi namba tu nitaziweka kwenye screen hapo. Kwa hiyo mtazamaji utaziona kwa urahisi na itakuwa vyepesi tu kwako. Hauna WhatsApp?
WhatsApp kwa sababu sasa hivi simu imeshaharibika, hata kama ukinani na kasimu kadogo ambako hakawezi kuingia kule.
Kwa hiyo unatumia simu ndogo. Sawa. Nimekuuliza hivyo ili mtu ambaye yuko mataifa ya nje akupigie tu moja kwa moja. Kwa sababu WhatsApp si hauko kwa muda huu.
Oh. Sawa.
Sawa. Hey, uko unataka kumaliza nini?
Nilikuwa nataka kwamba kabla tujamaliza labda tutafunga na sala kidogo.
Sawa. Hamna shida.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nashukuru kwa sababu umenifuatilia, lakini mambo yote tukianza lazima tumalize na Bwana.
Kwa sababu tumeongea mambo ya ufalme.
Amen.
Basi tusali kwa muda mchache. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu mtazamaji huyu aliyenitazama. Sijui yuko wapi, wewe Mungu unajua. Yako mengi atajifunza na yako mengi ameyafahamu kupitia shuhuda hizi. Ninaamini Mungu utamtembelea na kumhudumia kwa kadiri upendavyo. Na kama Mungu utakusudia umtumie yeye kuniwezesha kwa namna yoyote kwenda Afrika Kusini, kwenda kukuhubiri wewe, Mungu ni wewe unayejua. Namwombea ndugu mtazamaji huyu sasa, umbariki na umlinde. Hata mtumishi huyu aliyenitembelea mahali hapo, Mungu naomba naye umlinde na kumtunza kwa ajili ya huduma yeye anayoifanya. Yeye naye ni mhubiri kama sisi, lakini yeye kwa njia nyingine. Mungu naye Mungu mlinde na umtunze, umpe afya njema juu ya mipango yote anayoendelea kuifanya kwa ajili ya utumishi huu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.